Hii ni Mitikasi Leo, makala kutoka BBC. Yaliyomo kufanya uwekezaji katika sekta ya ardhi. Tunapigia msasa jinsi vijana wanavyoweza kunufaika kutokana na umiliki wa ardhi. Baadaye, uhaba wa dola wapelekea safari za ndege za Emirates kutoka Nigeria kukatizwa kuanzia mwezi Septemba, kisha kununua sasa lipa baadaye. Tunaangazia mifumo ya mikopo inaendelea kupata umaarufu barani Afrika. Moja kwa moja kutoka Nairobi, Kenya. Twende kazi. Hujambo na karibu katika toleo la leo, makala yanaangazia habari za biashara zinazokuhusu, uchambuzi wa kina na mahojiano. Niite Lynace Mwashighadi. Iwapo unawaza kumradhi kuhusu kuwekeza, umewahi kuzingatia kununua ardhi? Sasa kote duniani ongezeko la hitaji la ardhi hasa mijini limesababisha rasilimali hii kuwa nadra na ya bei ghali. 55% ya watu kote duniani wanaishi mijini kwa mujibu wa Benki ya Dunia. Aidha, kufikia mwaka 2045 idadi hii inatarajiwa kuongezeka hadi watu bilioni 6, hali inayokadiriwa kuongezeka au kuongeza hitaji la ardhi, miundombinu na huduma nyinginezo. Utafiti unaashiria kwamba bara la Afrika halijakuwa likifaidi kikamilifu kutokana na rasilimali yake ya ardhi. Mfano, licha ya kuwa na zaidi ya ekari milioni 200 ambazo zina rutuba nzuri, matumizi ya ardhi hiyo kwa ajili ya kilimo imefikia 25% tu. Je, vijana wanawezaje kunufaika na fursa zinazotokana na ardhi? Awali nimezungumza na Kevin Ngige, mkuu wa hisa katika benki ya uwekezaji ya Genhis. Nilianza kwa kumuuliza, je, kununua ardhi ni uwekezaji mzuri? Tumsikize.
Ndiyo, ni uwekezaji mzuri kama vile unaweza nunua government shares ama shares za kampuni.
Na mnawezaje kutumia ardhi ili ikuletee kipato zaidi kama ushainunua?
Kuna njia nyingi unaweza kutumia ardhi kupata kipato. Moja yao ni unaweza fanya ukulima, unaweza jenga zile nyumba za kukodisha, unaweza just kuimprove ile value ya land kwa kuensure umeweka vitu kama umepitisha stima, maji, na pia wakati unaponunua unaangalia ni wapi hasa unanunua hilo ardhi.
Unawezaje kuhakikisha kwamba ardhi inadumisha thamani na kwamba haitumii rasilimali nyingi zako?
Kwa kuhakikisha kwamba umelipa zile government rates zote za hizo ardhi, uko up to par. Again, vile tumetaja, unaangalia ni wapi kwanza unaponunua hiyo ardhi, unahakikisha kuwa vitu kama stima, maji zinapitia kwenye hiyo ardhi ama zipo karibu. Pia unaangalia vitu kama mahospitali, shule, iwe ardhi iwe mahali ambapo kwa kimombo tunaita marketable.
Na sera za serikali, yani policy za serikali zinachangia vipi katika kuhakikisha ardhi inatumika vizuri?
Serikali ndiyo ambayo itahakikisha kwamba vitu kama vile tumetaja kama maji, ardhi, shule, mahospitali zipo karibu. So serikali ni muhimu sana kuhakikisha kuwa raia wanaponunua, mahali raia wananunua ardhi, kwamba zile vitu zipo karibu au tayari zipo hapo. So government inakuwa ni kitu muhimu sana kuhakikisha kuwa hizo vitu tunaita kwa kimombo social amenities zimepitia kwenye ardhi yako.
Kwa sasa tupe macho taarifa zingine za biashara kutoka barani Afrika na kimataifa. Benki Kuu ya Ghana imeongeza kiwango cha riba cha mikopo hadi 22% ili kukabiliana na uchumi uliotetereka kutokana na mfumuko wa bei. Sarafu ya Ghana ya sedi ilipoteza thamani yake kwa zaidi ya 6% dhidi ya dola wiki hii. Aidha, bei za bidhaa za chakula ziliongezeka na kufikia jumla ya 31.7% mnamo Julai. Alafu shirika la ndege la Emirates limetangaza kuwa litasitisha safari zake za ndege kutoka Nigeria kuanzia Septemba. Huenda hatua hii imesababishwa na hatua yake ya kushindwa kuhamisha pesa zake za mauzo ya tikiti za ndege kutoka Nigeria hadi Dubai. Nigeria imepunguza utoaji wa dola kutokana na uhaba wa fedha za kigeni. Alafu wabunge kutoka Marekani wamewasili Nairobi nchini Kenya na kukutana na Rais mteule William Ruto, aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga na Rais Uhuru Kenyatta. Baadhi ya masuala walizungumzia ni pamoja na afya, usalama wa nchi na uchumi. Mkutano huo unajiri wakati ambapo mgombea wa urais Raila Odinga akitupilia mbali matokeo ya uchaguzi na kuamua kuelekea mahakamani kuweka lalama.
Hii ni Mitikasi Leo kutoka BBC itakayoangazia hivi punde mifumo ya mikopo inaendelea kupokea umaarufu barani Afrika na kwa nini. Tusonge mbele. Mikopo ya haraka inayolenga utumiaji barani imekuwa na umaarufu mno kutokana na wepesi wake wa kupatikana. Chukua mfano huu, mikopo ya kununua kisha ulipe baadaye ikizidi kupatikana kwa urahisi. Mtindo huu wa mkopo hauhitaji uwe na akaunti ya benki au kadi ya mkopo, lakini badala yake inakuruhusu kununua bidhaa na kisha ulipe baadaye kwa awamu ambazo unaweza kufurahikia. Na mchukua mfano huu, mfumo huu unafanya vizuri kazi kwa nchi ambazo zina upenyezi mdogo wa kadi za mikopo. Chukua mfano wa Nigeria ambapo asilimia 2 ya watu ya milioni 106 ya watu wazima wanaweza kupata mkopo wa benki. Afrika ina soko la rejareja la trilioni 1.4. Hii inatoa fursa halisi hapa kwa wafanyabiashara wanaokubali njia hii ya malipo. Lakini changamoto na hasara ni zipi? Hii ni sekta ya kifedha isiyodhibitiwa na huenda isiwe bora kwa wateja wote na ina uwezo wa kulimbikiza deni kwa watumizi. Je, kuna faida za kulipa pesa taslim dhidi ya mkopo? Kulipa pesa taslim kunamaanisha hakuna viwango vya riba au ada zilizofichwa. Na awali nimezungumza na Eric Muli, mwanzilishi na mkurugenzi wa kampuni ya mikopo kwa wanunuzi wa Lipa Later. Nilianza kwa kumuuliza mbona mifumo ya mikopo inapokea umaarufu miongoni mwa wateja na wanaonekana kuipenda zaidi.
Uchumi katika bara ya Afrika imeendelea kuwa iko chini kidogo, so watu wengi hawana pesa za kununua vifaa mbalimbali in cash. So unaona watu wengi wanatumia hiyo option ya kulipa polepole kwa sababu hawana pesa za kutosha, na vitu zinaendelea, bei zinaendelea kuongeza katika soko, and for that reason, that's the reason why watu wanaendelea kutumia aina mbalimbali za kulipa polepole.
Naam, Eric, ni vizuri umegusia swala hilo. Je, hatua kama hiyo ya kwamba wateja wengi wanafurahia kufanya manunuzi na mikopo, unahisi ni swala zuri au ubaya hasa katika mazingira ya biashara na uchumi kwa ujumla?
Ni swala nzuri kwa sababu wafanyabiashara wakiwa na hiyo option ya watu kulipa polepole, kwa kwanza vile inaongeza mauzo zao. So mauzo zao huwa inaongeza kwa sababu watu wanaweza lipa polepole, so ma customer wanaendelea kuongeza. For the customers wakiwa na hiyo option ya kulipa polepole, of course kila Mwafrika ako na hiyo haki ya kuishi na heshima. So wakiwa na hiyo option na hawana pesa za kutosha, wanaweza lipa polepole vifaa zao zenye wanahitaji, essential items kama simu, kama laptop. So ni kitu nzuri sana for the economy.
Naam, Eric, wengine wamegusia swala hili kusema kwamba linaibua wasiwasi kwa sababu ya madeni ya watu ambao wamekuwa nayo. Madeni yanaongezeka yakiongezeka, alafu watu wanaishi katika mandhari ambayo si kwa uwezo wao, maanake wanakopa vitu lakini wanaishi katika mazingira ambayo si ya uwezo wao. Tusawazishe vipi hali kuhakikisha kwamba watu wanaishi katika maisha ambayo ni sawa, kinaendana na viwango ambavyo wanapokea pesa na hawalimbikizi madeni?
Vile tunaweza saidia hii industry inatoka kwa serikali. So serikali wanaweza leta regulation mbalimbali kwa kampuni kama Lipa Later na zingine, kuhakikisha makampuni wanachagua customers wanao hiyo uwezo wa kulipa polepole, wanaweza chukua deni bila kujiingiza katika shida.
Na takriban watu milioni 50 katika nchi 45 wamo hatarini zaidi kukabiliwa na njaa kali endapo hawatopata msaada wote. Janga la corona na vita nchini Ukraine vimesababisha bei ya mafuta na chakula kupanda. BBC imezungumza na watu sehemu mbalimbali ulimwenguni ili kujua jinsi mfumuko wa bei unavyoathiri bajeti zao. Elizabeth Kazibure na maelezo zaidi.
Katika eneo hili la Georgia, watoto wote ambao Donna anawajibika kuwalisha wapo kwenye chakula cha bure shuleni, lakini mfumuko wa bei unaleta matatizo.
I used to have two vendors.
Nilikuwa na wachuuzi wawili ambao walinunua bidhaa zangu zote. Hapana, nina muuzaji mmoja. Anaweza kunitoza chochote anachotaka, nategemea huruma yake.
Wasambazaji wasipojitokeza, Donna anahangaika.
Well, one of the things our kids really, really
Unajua, mojawapo ya vitu ambavyo watoto wetu wanapenda sana ni kifungua kinywa, na kwa hivyo basi tuligundua kutoka kwa mchuuzi wetu kwamba hakuwa na mtindi mwingi wa kutosha kuweka kwenye sharubati. Kwa hiyo tulienda kwenye duka lolote la mboga tulioweza kupata. Sikutaka watoto wakiulizwa na wazazi wao nyumbani waseme hawakupata sharubati. Kuwawezesha watoto wetu kula kifungua kinywa na chakula cha mchana shuleni ni akiba halisi kwa bajeti ya familia zao, lakini wanatatizika. Mfumuko wa bei hapa Marekani ni mkubwa sana. Chakula kimepanda, gesi imepanda, na mishahara yao na mapato yao hayajapanda kama ambavyo hali ya maisha imepanda.
Kwa upande mwingine, jijini Lagos, Nigeria,
The industry is just
Sekta hii inapitia mengi nchini Nigeria hivi sasa, unajua, inapata hasara tu, hasara kubwa.
Emmanuel ni mkuu wa chama kikubwa cha waokaji mikate mjini Lagos.
We just got in.
Tumepata unga wetu leo. Tunatumai tunaweza kulipia kwa sababu hali ni ngumu sana, unajua, ni ngumu sana.
Vita nchini Ukraine vilisukuma bei ya ngano kwa kiwango kikubwa na viwanda vya kuoka mikate kama cha Emmanuel vikawa matatizoni.
I feel for Nigerians.
Ninawahurumia wa Nigeria. Familia zinatumia zaidi ya 100% mapato yao leo kwenye chakula. Angalia tu biashara yangu, jinsi tulivyo na nguvu. Tumepunguza takriban wafanyakazi 305. Wanaenda wapi? Watajitunza vipi na familia zao?
Na iwapo ilikupita, serikali ya Japan imetoa kauli mbiu kwa wananchi wake kutoa maoni kuhusu jinsi watu wanavyoweza kunywa pombe zaidi. Hii inatokana na mabadiliko ya mitindo ya maisha miongoni mwa vijana ambao walipunguza kunywa tembo kutokana na athari za janga la corona. Hii imesababisha kupungua kwa mapato ya kodi. Alafu Linet Chepkorir mwenye umri wa miaka 24, yani yule, amevunja rekodi ya kuwa mwanamke mwenye umri mdogo zaidi kuchaguliwa katika nafasi ya uwakilishi wa wanawake wa kaunti yake. Linet anasema alileleka katika umaskini na hii ni kazi yake ya kwanza baada ya kuhitimu kutoka chuo kikuu mwaka jana. Na hatimaye mwalimu mmoja wa sanaa huko China amelipwa dola 6,000 baada ya kuachishwa kazi kwa sababu paka alitokea darasani wakati akitoa mafunzo mtandaoni mwaka jana. Kwa sasa tuangazie kifupi taarifa tulizokuletea. Tumechambua jinsi vijana wanavyoweza kunufaika kutokana na umiliki wa ardhi, alafu kisha nikakueleza kuhusiana na uhaba wa dola ambao umepelekea safari za ndege za Emirates kukatizwa kwa Nigeria kuanzia Septemba, na hatimaye tukaangazia kuhusiana na mifumo ya mikopo inaendelea kupata umaarufu barani Afrika. Mwisho mwa Mitikasi hii leo, kwa niaba ya kila mtu aliyofanikisha makala haya nasema shukrani za dhati. Panapo majaliwa eka miadi tena katika toleo lingine, lakini niite Lynace Mwashighadi, taitika.